Ambaye ni former Jubilee member na sasa na former treasurer.
Former Jubilee.
Sasa amesema ameona umoja wa Kenya uko wapi na atakuwa mtu wa kwanza kudhihirisha hiyo katika taifa letu la Kenya kwamba ameungana na Wakenya ambao wana msimamo wa kuunganisha Kenya na kuvalisha kofia ndugu yangu.
Very good. Salamu, salamu, salamu.
Na ukea nguo scarf.
Yes.
Ha? Haya. Unaona hii ni kazi, kazi ni kazi. Hii ni scarf yako. Ukienda nyumbani mwambie watu wa Nakuru, that is how we are breathing.
Yes.
Tunapumua namna hiyo. Asante.
Asante sana.
Thank you. Thank you.
Mimi nime defect kutoka chama ya Jubilee officially, hata nimeandika barua na kila kitu yote nimetuma.
Kuna mwingine?
Na pesa umerudisha ya.
Na maneno iko namna hiyo, na tuwe katika chama yetu ya UDA na tutaenda mbali na Mungu ako pamoja na sisi.
Haya. Sasa nataka tuite watu wawili watatu tu wa marafiki zetu na kutoka chama cha Jubilee ambacho is the ruling party.
Nairobi tuko na wengi.
Tuko na Mheshimiwa Linturi ambaye Mithika tulikuwa katika 10th Parliament pamoja, akaja Senate. Kwa hivyo yuko hapa, nataka aseme maneno moja mbili. Karibu hapa Linturi.
Nairobi pia kuna wengi wanavuka.
Okay.
Sasa wale wanavuka kutoka Jubilee kuingia UDA.
Nairobi. Wasimame hapo, nitawaita, ngoja tu.
Nairobi wakuje.
Nafasi.
Usiwalete hapo wasizo. Haya, ikana
Ngojeni kidogo.
Nataka nikae chini.
keti, keti, maana hii kitu hii.
Oh. Nataka kuchukua nafasi hii kuongea kwa niaba ya wabunge ambao tuko nao hapa
Kama senator.
ambao hawajaweza kufika hapa lakini ni wa chama cha Jubilee, ya kwamba tunaelewa na tunafahamu vyema ya kwamba UDA ni chama ambacho ni affiliate ya Jubilee. Na mkituona hapa, Waswahili wasema dalili ya mvua ni mawingu. Mheshimiwa Muthama, tumefika hapa ili tuweze kuangalia kama chama ambacho mnashirikiana Jubilee kwa urafiki, kama vile unavyoelewa tuko na polygamous father, baba ambaye ako na wake wengi, na badala ya yeye kuweza kutunza watoto wa kila mama katika ile nyumba, kuna watoto wale ambao wanateswa. Sasa tumefika hapa kuona kama hii nyumba tunaweza kuwa adopted kulingana na vile mnavyopanga maneno yenu kuelekea mbele. So sisi tuko na raha, tunakubaliana ya kwamba vile utaendesha nyumba hii, vile utaweza kujipanga, ujue ya kwamba kuna watu wengine ambao wamefungiwa nje, na sababu tumefungiwa nje, hatutakuwa na aibu kama kutakuwa na mambo ambayo yale tuwa tunaamini kama viongozi na wengine yanaweza kutekelezwa katika chama hiki, kama vile umoja wa nchi, kama vile kuhakikisha ya kwamba kuna usawa, hakuna ukabila, kama vile tunavyoelewa ya kwamba tukielekea mbele huko, shinda ya Kenya sasa ni uchumi, wananchi hawana pesa, mashinda ni mingi, na kwa hivyo kama kuna alternative ya kuleta uongozi ambao utaweza kuwashughulikia maasla, basi endelea kuongea na sisi vyema. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante, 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 asante. Where else? Eh?
Nakuja.
Washiali kuja.
Kwani wanaonyesha kidole wapi, my friend?
Nani wewe unakuja?
Wanaonyesha kwangu.
Ndio. Sasa unataka nini?
Basi mwenyekiti wa chama hiki cha UDA, marafiki wetu wote wale wako hapa, nataka niwasalamie kwa jina ya UDA. UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Asla.
Mimi nataka niungane na mwenzangu Linturi kusema kwamba kulingana na msimamo wa UDA, sisi wana Jubilee tumeona lazima tujihusishe na hii chama cha UDA. Na nichukue nafasi hii niwatakie candidates wetu wa kwanza wa UDA ushindi kwa zile kura zitakuja za by election.
Na niongezee tu kidogo, mimi natoka Mumias East na Mumias East iko karibu sana na Matungu, na vile mnavyojua mheshimiwa anayelala sasa, Mheshimiwa Justus Murunga alikuwa rafiki yangu mkubwa, na kulikuwa na mipango yenye alikuwa amepanga, na mimi ndio nilikuwa najua kwa sababu tulikuwa nakaa na yeye hapa kwa bunge, na tumekaa na Mheshimiwa Lanya ule sasa tumesema kwamba atashikilia tiketi ya UDA kuenda kuendeleza ile mipango yenye Mheshimiwa Murunga alikuwa ameanzisha kule Matungu. Kwa hivyo sisi kama marafiki wa Matungu tutasimama na Alex Lanya mpaka mwisho. Niongezee tu kidogo kwamba vile ndugu yangu Mheshimiwa Linturi amesema, hizi nyumba zote ni nyumba za Jubilee. Jubilee akiwa wa kwanza, UDA ile ilikuwa PDR ikiwa ya pili. Kwa hivyo sisi hatuna aibu kujiunga na chama cha UDA na tutaendelea kusupport chama cha UDA mpaka wakati ule hawa candidates watapita ili waanze kubeba ajenda ya UDA. Ajenda ya UDA ni kuangalia mtu ya chini, na hakuna ajenda mzuri kuliko ajenda ya kuangalia mtu ya chini, kwa sababu viongozi sisi tumekosea Wakenya kwa mahali fulani, tumekosea Wakenya kwa sababu sisi ndio tunaambia Wakenya cha kufanya badala ya Wakenya kuamua yale sisi viongozi tutawafanyia. Kwa hivyo sisi tutakaa na hustlers wa Kenya hii na tutakaa na wale wafanyabiashara wa chini na wale watu wote mpaka juu, tuhakikishe kwamba UDA it's a place to be. Asante sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Osoro. Wapi Aika? Aika yuko
Haya, asante, asante sana. UDA, UDA, kazi ni kazi, egasi ni egasi.
Kazi ni kazi. Asla.
Mimi ninaitwa Silvanus Osoro, ni mbunge kutoka kule Kisii. Nilichaguliwa na chama cha Kenya National Congress. Nimetafuta hiyo ofisi ya Kenya National Congress Nairobi mzima, sioni. Nimetafuta ufunguo kwa sababu alama ni ufunguo, sioni. Na nikaonelea kwamba ni vizuri ukikosa baba utafute mahali unaweza pata shelter ya kulala angalau hata utulie. Nilikuja kutafuta asylum hapa. Kufika hapa nimepata ni nyumba ya maana sana, nyumba ambayo inasema ni kazi ni kazi.
Well done.
Inatambua mtu wa bodaboda, inatambua mtu wa kuendesha matatu, inatambua yule mkubwa na inatambua yule mdogo. Ninasimama, ninaketi hapa nikisema ya kwamba wa Kisii, Kisii County tunaingia chama cha kazi ni kazi. Sisi tunajulikana kama watu ambao wanafanya kazi na hatuwezi ingia mahali watu wanapenda fitina. Tunataka mahali watu wanataka kazi, kwa sababu tunahepa fitina, na nimesikia wenzangu kutoka Jubilee ile upande mwingine ya fitina wametoka, wamekuja mahali watu wako kazi, na Wakisii wote wanaingia kazi ni kazi. Hata hiyo kiti ya ward ya Kiamokama Kisii County tunaichukua. Kazi ni kazi.
Asante.
Asante.
Nataka kuita Mheshimiwa Aika. Mheshimiwa Aika kutoka Taita Taveta. Karibu mama.
Tunasema UDA, UDA.
Toa, toa. Kazi ni kazi.
Basi na mimi niko hapa kutoka kule Pwani, na mimi nilichaguliwa na chama ya nilichaguliwa na chama ya Jubilee, na sisi ni wale marafiki wakubwa kabisa wa hii chama ya UDA, na tumependa kuwa marafiki wa UDA kwa sababu tumeona ni chama ambayo inaheshimu mdogo na mkubwa, na tunasema tunawaunga mkono hata wale ambao wamepewa certificate leo, tutasimama na wao kuona kwamba Wakenya wote wanaheshimiwa, haijalishi ni kazi gani unafanya. Wewe ni mama mboga, uheshimiwe kwa ile kazi yako. Wewe ni mwana bodaboda, uheshimiwe kwa ile kazi yako. Na hii ni chama ya kuleta Wakenya wote pamoja. Kwa hivyo tunasema kazi ni kazi.
Nataka niite Mheshimiwa Ngunjiri kwa sababu Kimani wa Ngunjiri, kwa sababu kuna pahali anakimbia awepo saa 9. I don't want him to be late. Mheshimiwa Ngunjiri.
Asante sana. Thank you so much our able chairman.
Thank you.
Nashukuru sana.
Asante.
Na wewe unajua ni classmate wangu.
Kule Pangani.
Tulikuwa Pangani 6.
Asante, asante.
Na nakushukuru kwa sababu ulinionyesha kulalia mkono. Si nilikuwa nafikiria ni mambo ya kiatu.
Kiatu, kiatu.
Nashukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu ya Nakuru niseme tumekuwa na baraka kubwa kwa sababu chairman wetu amesikia huruma kwa sisi. Tulizaa mtoto mmoja Naivasha, ingawa Jane Kihara hako hapa ataongea, lakini tulizaa kwa kiota ya watu wengine. Saa hii umetusaidia, watoto wote tutazaa watakuwa kwa kiota yetu ya UDA.
D A.
Hiyo atazaliwa hapo. Kazi ni kazi.
Kazi.
Niliambiwa na kijana moja tukifanyia Zuki campaign Nakuru, kijana tu mdogo, nikamuuliza kwa nini wewe unataka kwenda chama ya UDA na ni Hurubaro? Aliniambia mambo haya, Hurubaro dereva ni moja, Hurubaro haina makanga. Akaniambia Hurubaro haitaki petroli na haina carrier ya kubeba brokers, na dereva ni na haitaki insurance na haitaki driving license. Sasa wakasema hii ndio ya mtu ya nini ya chini. Alafu akaniambia kutoka ubeberu pikipiki Hurubaro ilikuwa ikitumiwa. Sasa mumefanya mzuri kukumbuka nini? Kukumbuka Hurubaro. Na naashua nyinyi, sisi watu ya Nakuru County tutaweka amani, tutachaguana pamoja, tutasaidia Zuki, tutasaidia Naivasha Jane Kihara, na tutafanya kazi pamoja sisi wote, na tuungane. Sisi ni watu wa kunyenyekea. Biblia imesema ukitaka kuwa mkubwa nyenyekea kuliko wote, Mungu afanye nini? Akuinue. Na nina my able senator utampa nafasi ambaye upcoming governor, na mimi ndio naendesha hiyo gari. Upcoming governor, na mimi ndio naendesha hiyo gari.
Asante.
Asante sana. Tena ingine ni ya kusema tuongoze kwa amani.
Haya.
Bila unatuweka amani, tunaenda pamoja, sisi tuende mpaka tumalize kazi yetu kwa njia ya amani.
Asante. Asante.
UDA, UDA, kazi ni kazi, haso haso la.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hasla. Hasla.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante.
Na huyu bado mkumbuke sana eh? Yes.
Sasa nataka nimuite Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha. Here is about Kenya. You will witness it's about Kenya. Yeah?
Pia mimi kama wengine unajua juzi tulikuwa na uchaguzi mwingine huko Lakeview. Sisi tumekaa kama hatchery. At you hatch chicken and you give them away. Sasa tumesema safari hii tumepata boma na boma ni UDA. Huko Hell's Gate tuko na uchaguzi na Bwana Jonathan Warothe ndiye amepata tiketi ya UDA. Tutaenda kusukumana mpaka awe firstborn wa UDA. UDA. UDA.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
UDA.
Kazi ni kazi.
Hasla.
Mtatuona.
Asante. Haya, Mheshimiwa Anab kutoka Garissa.
Yes, I'm here.
Just watch, Kenya is here. It's about Kenyanization here. Huh?
UDA, UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Hasla. Hasla.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Anab, County MP Garissa.
Yeah. Asante. Thank you.
Munaona leo tuko hapa, tuko na furaha na tunajua UDA itashinda, itashinda na UDA tunajua ni Kenya mzima wako hapa. Ukiona Msomali from Northeastern, ukiona Mkikuyu from Central, Mkalenjin, Mbaluya, Mpokomo, Mkamba, sisi wote wa Kisii tuko hapa na tutaendesha Tutapeleka Kenya mbele, na tunaomba Wakenya wenzetu wenye wako nje saa hii, tunakaribisha wakuje UDA.
Mpokomo.
UDA! UDA!
Kazi ni kazi. Haya, nataka Susan, Senator Susan Kihika wa Kimani.
Thank you very much, Bwana Chairman.
Wewe ukiongea tunaenda.
Today is a wonderful and exciting day, the birth of UDA.
You said
Now, as you have seen here today, we have candidates that will be contesting in the by-elections from every part of this country.
Ichung'wah. Wacha niite Ichung'wah.
This is the kind of a party that we want to build. A party that transcends regions, tribes, economic status, a party that is available and open and accessible to every Kenyan, a party whose policies will be to make sure that we do not leave any Kenyan behind. Sasa, as we continue and as we go back to our home areas, myself, I'm from Nakuru, others here from Kisii, wengine kama my sister here from Nairobi County, we shall go and talk to our fellow Kenyans and tell them that finally we have found a home that is for all of us. Nyumba yenye haina madharau. Nyumba yenye kazi ni kazi. It does not matter what you do, and it doesn't matter if now you are pushing a wheelbarrow. You can in the future have a motorbike, and then have a vehicle, and then have a lorry, and progressively get to a chopper even. So this is the country that we want to build. And as at a time when the economic condition of our country is in ICU, we want a party that is for the good of our Kenyans. Na kazi ni kazi, na we shall make sure that everybody comes along and goes along. So thank you very much. God bless you. Na tukiwakuta kule mashinani, tafadhali mshike mkono UDA, the party of the future. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
UDA.
Hustler pia, sivyo? Thank you very much.
Haya, nataka niite Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wah ili tu balance maneno sasa na age wise sasa.
Asante, asante chairman wa UDA Mheshimiwa Muthama, na nataka niseme tumefurahi sisi kama wanachama wa Jubilee kushirikiana na chama cha UDA na kusema kazi ni kazi. Hichi ni chama ambacho umetuambia na umetuonyesha mnadhamini kila Mkenya, uwe wewe unauzia kwa wheelbarrow, unasukuma mkokoteni, ama wewe ni wa cheo chochote gani, unadhaminiwa kwa hichi chama. Tumekuwa kwa chama ambacho tumekuwa tukiambiwa hata tusionekane kwa makao makuu ya chama. Kwa hivyo chama cha UDA being an affiliate party of Jubilee, sisi tuko tayari tukikaribishwa hapa kuja kufanya kazi na wewe na chama cha UDA, Mheshimiwa Muthama. Wale waliotufukuza wakatuambia sisi ni persona non grata Jubilee headquarters, sasa tuko na affiliate party ya Jubilee ambayo iko na makao makuu mazuri na ambayo yakaribisha Wakenya. Kwa hivyo tutaungana na nyinyi, tutashirikiana, na nimalizia kwa kusema ya kuwa kama ilivyosemwa hapo mbeleni, wheelbarrow is what makes all Kenyans equal. And under the wheelbarrow and Hustler Nation movement, we shall rescue the economy of this country from sinking, because the economy of this country is sinking at a time when the leadership and others are focusing on positions and creating positions for themselves. We want to join the Hustler Nation movement and the wheelbarrow movement and UDA to rescue the sinking economy of this great country. Thank you and God bless you.
Thank you.
Kazi ni kazi.
Shika mkono.
Asante.
Sasa nataka nimwite yule ndume anaguruma kule Mlima Kenya upande wa Nyeri, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi nawaambia hapa ni Kenya tu, ni Kenya.
Asante sana UDA. Kazi ni kazi.
UD.
Chairman, asanti. Tumetumwa na wananchi wa Nyeri kuja kuchungulia hii chama ya mahasla iko namna gani, Na tumekuja tumejionea, tutarudisha report. Na wanasema chairman chama ya UDA mkuje mfungue maofisi huko Nyeri, muanze kuingiza watu, kwa sababu ile chama yetu ya Jubilee iliingiliwa na matapeli ambaye sasa ni chama imekalia deposit.
Nitasema hiyo saa. I'll give guidelines.
Kwa hivyo wewe endelea kutayarisha hii chama, sisi tugali tuko kwa Jubilee tukigojea wewe ukiwa tayari, ukishaingiza wananchi wametosha, pia tuko jiani, kwa sababu lazima tukae pahali wananchi wako. Na tumefurahi wale watu walikuwa wanapiga kelele akina Irungu Kang'ata wameanza kuzungumza ukweli, wameenda wameanza kusikiza wananchi vile wanasema. Sisi tulianza hiyo maneno ya kusikiza wananchi miaka 3 iliyopita. Wamekaribishwa, hata wale wengine wamebaki kwenda ita wananchi uwasikize. Na tukisikiza wananchi wanasema hao wanataka hii chama cha UDA, chama cha wheelbarrow, chama cha wananchi wa kawaida. Asanteni.
Asante sana. Nataka niite Mheshimiwa Murkomen tukielekea kumalizia, halafu my brother Boni Khalwale, just be ready to say one or two words. Halafu nipeane a short announcement, halafu tuende nyumbani sasa.
Okay, asante sana Bwana Chair. Kama member wa Jubilee na founding member wa Jubilee, mimi nimekuja hapa kuungana na coalition partner ya chama yetu ya Jubilee ambayo tumefungiwa nje kwa wakati huu. Kwa wale ambao wamekuwa na maswali ya kisheria, ningependa kujibu kama ifuatayo. Kwanza, sisi watu wa Jubilee ambao umetuona hapa,
Simwambie watu huko nyuma wanyamaze.
tunaendelea kuungana na chama ambayo kabla ya uchaguzi uliopita tuliandika coalition agreement ikiwa PDR na sasa imebadilika ikakuwa UDA. Tunajua katika bunge tuko na wabunge kwa bunge la kitaifa, na tunajua pia kwamba kwa Senate, Deputy Majority Leader ya Senate ni wa chama hii ya UDA. So kwa hivyo sisi tayari tuko na uhusiano kwa chama chetu cha Jubilee na UDA. Lakini pia tunajua ya kwamba kwa coalition ya Jubilee kuna marooms mingi. Kuna room ya Jubilee Party na kuna room ya UDA. Ile room ingine ya Jubilee imefungwa na kufuli. Sasa sisi tumetaka kutoka hapo kutafuta pahali pa kulala kwa ile room ingine ya UDA. Kwa hivyo na mlango iko wazi, tumekaribishwa. Ya, wale wanatuuliza tu maswali, pia niko na maswali na hawa. Tunajua wao walizunguka wakipigia debe chama cha ODM ambayo ni competing party, ambayo iko opposite, iko opposition.
Opposition. Opposition.
Sisi tumeungana na chama ambayo it's part of Jubilee, it's affiliate. Wale wanatuuliza maswali mingi, jiulizeni kwanza kwa nini nyinyi mnashikana chama cha ODM. Na kama kuna maswali ya kufanya disciplinary action, tuanzie wale wameenda kushindana na chama cha opposition, sio kile chama chetu cha UDA. Ya tatu, ningetaka kusema ya kwamba mashindano ambayo inakuja, we want the playing field to be open and to be fair, and we want legal processes to be followed. We do not want the shenanigans we are seeing in Nairobi County. What we are seeing in Nairobi County is so pedestrian. It is constitutionally, legally, morally, common sensely. It doesn't make sense. It is actually wrong by all standards. Because if you have a country where we are being given a lecture that we need to obey the spirit of the Constitution, that we want to amend the Constitution because the spirit is in conflict with the letter, and you are violating the very spirit of the same Constitution by doing a lot of gerrymandering, where on earth can you tell us a speaker has already acted for 60 days, then you go on reverse and say you want to go back to, or you go and get a nominee that was nominated before? We do not want our judiciary to be misused by these illegitimate players in the political scene. We want to ensure that our constitutional order. We do not fear competition. We have a candidate here in Margaret Wanjiru. We win or we lose, that is the part of democracy.
But let us not bend the rules so that we can avoid competition. We are ready for competition. We want to tell our friends in Jubilee Party, whom we are members of that Jubilee Party, we need to come to the floor. We compete. If ODM has surrendered, they get out of it. In any case, it will be a competition between one room of Jubilee Coalition to the other room of Jubilee Coalition. So they should not fear. We do want to have a fair playing ground in terms of competition. I want to tell every person who is here, sisi kama members wa Jubilee saa hii tuko tayari kuhamia ili room ya UDA, na naomba chairman hapa Muthama, tengeneza vizuri, karibisha sisi. Wewe kuja mawindoni penye tuko, ukitupatia blanketi na mahali pa kulala, tuko tayari kuingia hii chama. Na sio sisi peke yetu, tunataka kuambia supporters wetu wote wa Jubilee 8 million, do not worry. In your father's house, there are many rooms. In your father's mansion, there are many rooms. And one of them now, a new renovated, clear, properly welcoming room is United Democratic Alliance. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Boni, Boni, Boni. Na wale watu wa Nairobi wakae karibu.
Ndio hiyo daktari. Mundu kumundu. Daktari.
Asante sana Bwana Chairman. Bwana Chairman, kupitia kwako ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakia mema na kuwatakia ushindi Mheshimiwa Wanjiru, the incoming governor of Nairobi, Mheshimiwa Evans Kakai, the incoming member of parliament for Kabuchai, Mheshimiwa Alex Lanya, the incoming member of parliament for Matungu, and the MCAs who are here. Ninasema heko na Mungu awalinde. Wakenya kwa jumla, leo hii mmejionea kwa macho kwamba chama iko, national headquarters iko. Safari imeanza. Ninaomba wale wanyonge wenye sisi tumetetea miaka hii yote tumekuwa katika siasa, mjue kwamba kilichobaki ni nyinyi kuwa na imani ya kwamba the fate of the Republic of Kenya is the fate of the people of Kenya. And that fate is in the hands of God and in the hands ya wapiga kura, sio kwa wale mabwenyenye wenye wanatutisha na mambo ya system, wanatutisha na mambo ya dynasties. Kama system imeshinda Donald Trump, ni nani anaweza kuwa na system kubwa kuliko ile ya United States ya Donald Trump? Wananchi, haswa wale ambao wanatoka kwa pembe ya magharibi, the sugarcane cutters, the gold miners of Kakamega, the fishermen of Migori, fishermen of Budalangi, and the fishermen of Homa Bay. Ninamwambia nyumbani ndio hapa. Msikubali mkawekwa katika fikra za wale ambao wanaendeleza siasa ya ukabila. We come from tribes we didn't choose. We are going to the future. We have an opportunity to choose where to go. And where to go is UDA. Wewe usikae huko nyumbani ukingoja mtu akupange. Kabla chairman afike kule mashinani na timu yake, ninamuomba nyote mpatikane kama tayari mmejisajili kama members wa UDA, ndio tumsimamie uchaguzi, tujue ni nani atakuwa mkubwa wa county na ni nani ataenda kuwa mkubwa kule chini mpaka kwa village. Asanteni sana. UDA,
Kazi ni kazi.
UDA,
Kazi ni kazi.
kazi ni kazi, ni hustler.
Haya, sasa nataka nitoe tu mwelekeo kidogo wa vile tutatembea kabla ya kupokea hao watu wa Nairobi. Kuna maswali mengi yanaulizwa na Wakenya wapenzi ambao ni wafuasi wa UDA na wanajihusisha na mambo ya uchaguzi na kujipanga. Mimi nataka niambie Wakenya pahali walipo popote, chama cha UDA kitafanya uchaguzi ambao utahusisha kila Mkenya, Na tunaanza katika chaguzi za polling stations. Uchaguzi wetu utaanza kwa polling station. In every polling station in this country, tukifanya campaign tutakuwa na mwenyekiti na katibu wa hiyo polling station ambaye ndiye atasimamia kura yetu kutoka hapo. Kutoka polling station tunaenda village. Ukienda kila village utakuta wanachama wa uongozi wa UDA. UDA itakuwa kila pahali. Kutoka hapo tutaenda sub-location, na tukitoka sub-location tunaenda location, tukitoka location tunaenda division, na tukitoka division tunaenda sub-county, na tukitoka county, sub-county tunaenda county. Na hapo ndio tutakutana sasa tuchague viongozi wa kitaifa wa chama. Kwa hivyo wale watu wanajichakua huko na kujiita majina, hatutaki kuenda hiyo barabara, hatutaki tutoke hapa tuende Nyeri tukute watu wanajiita mimi ndio mwenyekiti. Hatutaki namna hiyo. Tunataka tofauti na vyama vingine, ili watu wanaoongoza wengine wawe wamechaguliwa na Wakenya. Na kutoka hapo sasa ndio tutafanya mkutano wa kulaunch chama chetu cha kitaifa ambacho kitakuwa kimeleta viongozi waliochaguliwa, lakini sio wale waliodhaminiwa na wengine, kwa sababu wana nguvu ya kuwadhamini. Kwa hivyo ningeomba wananchi watulie na wangojee. Hii kazi itafanyika katikati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 6 tumalize, na Wakenya watafurahia uongozi wa chama cha UDA. UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Hustler.
Wacha tupokee hawa wananchi wazuri kutoka Nairobi ambao wamekuja na mama Gavana ambaye wacha nije hapa. Haya, leteni kofia. Kazi, UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hiyo ndio slogan yetu, na hiyo singeweza kusema nikiketi. So, members of the Fourth Estate and fellow Kenyans here, members of UDA, and our good friends and sympathizers outside Nairobi and to all corners of this country. We are here today to perform the duties that has been performed before through other political parties. There is nothing new, there is nothing strange with what we are doing. Many of us, we have been in different political parties. Many of us, we have been in different coalitions. Some could not manage to get us where we wanted to go. So there is beginning of everything and there is an end of everything. So we realized that we needed a more open, democratic vehicle that will be different from all other political parties that we have witnessed before, or the ones we have been involved before. And for that reason, we sat down, many of us, not some of us, many of us, and in fact the whole country was represented in the sitting that and the sittings that has been taking place. And at the end of the day, we all decided, probably, and by looking at things, the more democratic party that did not carry tribal inclinations or arrangements was PDR.
And now we say, because BDR has been there and has been existing and has been in coalition also with the Jubilee, which remains the same, we said we need to change the name. And we came up with the name of UDA, that is United Democratic Alliance. This party has come to be now under UDA. We want to continue working the same way. We have members in parliament. It is a strong party. It's not a party that is being introduced to Kenyans, only the name that is being introduced to Kenyans. Na kwa sababu hiyo tumekutanika hapa leo to join and to be joined by other Kenyans to issue our first ever nomination certificate under UDA. We are going to campaign like any other Kenyan. Our stand and our policy is to unite Kenyans. We are going to win, and we are going to campaign to win all the by-elections. That is in Matungu, Kabuchai, the MCAs, and the one we are waiting in Machakos. And we are going for nothing short of victory. And Nairobi governor. Although kuna ile shida shida kidogo hapa na pale, lakini ni uoga hiyo ina watu wameamua, wameona kwamba kumbe tuko tayari namna hiyo. Maana Wanjiru tukimpa hiyo bendera yule tutampa itakuwa ni mswaki tu.
Kabisa.
Kwa hivyo tutaenda kufanya campaign and we are here to issue certificates. One thing I want to say, since we are a friendly party, we don't want combative politics. We don't want abusive politics. We don't want tribal politics. We don't want politics that will divide Kenyans. We want politics that will put Kenyans together. And we want the style of CCM of Tanzania that has been there putting Tanzanians together. We want an approach of ANC in South Africa that has been there putting South Africans together. We don't fear to be challenged, but we want to say that we are going to demonstrate that we have the capacity and we are in a position to unite Kenyans. Kwa hivyo sasa tuna certificate hapa zile tutatoa. Baada ya mimi kutoa certificate kama mwenyekiti wa chama, wenzangu kidogo watasema maneno kidogo, candidate watasema maneno kidogo to assure us that they stand by giving Kenyans peace. They will campaign and bring peace and unite Kenyans. Kwa hivyo baada ya hiyo nimekumbushwa, ndio we have now here with us friends of ours who are from Jubilee Party, that is the ruling party, which is led by President Uhuru Muigai Kenyatta, who is the president of Kenya and also the party leader of Jubilee. We have also Deputy President William Ruto. Wanjiru is here. We have also the Deputy President Mheshimiwa Samoei Ruto, ambaye is also the deputy party leader of Jubilee. So I will also give a chance at the end of the day for one of them maybe to say one thing. So karibu Margaret Wanjiru. We have been waiting for you.
Yes.
To put the icing of our function, but now it is done.
Yes.
Tafadhali keti chini.
Thank you.
I also nitakwambia tu. Where is my pen? Where is the pen? Nataka certificate ya kwanza inaenda kwa Mheshimiwa Moses Nyandusi Nyakeramba ambaye ni
Kidogo, hold back kidogo kidogo juu ya kamenje.
Wapi Nyandusi? Nyakaremba.
Hii wacha nikae nayo. It's the router.
Bro, kidogo.
Sawa.
Yaje?
I'm good.
Hii ni certificate ya Nyakaremba ambaye ameandamana na mjumbe wa kutoka kwake Mheshimiwa Osoro.
Utaniingia show.
Kwa hivyo Nyakaremba, certificate ya kwanza ya UDA.
Bro.
Ashike kwa chest, ashike kwa chest, ashike kwa chest hapa. Shika kwa chest hapa, shika kwa chest.
Kwa kifua, kifua.
Hapo exactly hapo hapo hapo. Yes.
Enda kazi sasa.
Asante sana.
Na usifuate Osoro sana. Anarudi kufanya? Eh? Eh? Msho. Msho. Chea, sainia tu hapa. Tashinda PA.
Nafanyia hapo tu. Na
Yeye ni chea, lazima akalie kiti ya chea.
Don.
Ni sawa?
Niaje?
How are you?
Fiti ba. Happy New Year.
Incoming governor.
We need to talk. There's an issue that we need to tighten, you and I. Some loose bolts. Lazima to tighten. Uko poa lakini?
Tuma salamu kwa watu wa Trans Nzoia. Mambo lakini?
Iko live eh?
You good eh? Yeah.
Okay.
Nilikwambia hii ni media house. 780.
Solo watu wame ko ndani.
Wera ni wera.
Wera ni wera.
Seat 4?
MCA Kiamokama.
Kia? Kisii eh? Mko na Osoro? Correct. Niguo. Ndugeke ũrĩa wekire.
Hawa jamaa unajua wanavaa cape. So kuna shadow kwa face. Watoe kofia.
Sawa.
Huyu chairman ambaye anapeana nini? Acha nikuonyeshe. Ona. Ona picha inatokea mbaya. Huku inaonekana hapa ni dark. Haya, enda.
Nani? Medho. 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 Medho, come, come. Ah, first dakika moja. Waambie watoe kofia, picha zinatoka na shadow. Yes. Juu ya shadow.
Haya, nipe the second. Sasa tunaita Jonathan Kuria Warot.
Wapi watu ya Nakuru? Susan.
Okuro.
Susan.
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 Kanyoro.
Na wapi Kimani?
Ngunjiri, Kimani, Ngiri, Liza.
Haya,
Kidogo.
Oya, oya bro. Leo hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama leo. Mbona leo nimevaa kitangatanga.
Boni, Boni, Boni. Tilt, tilt kidogo. Mwesh Boni. Boni, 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 Boni. Boni, halo ale. Halo ale, halo ale Boni. Sawa, hivyo. Good, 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 good. Good. Yes, yes.
Haya, hii ni ya
Matungu. Boss una push sana eh?
Haya, next.
Haya,
Kakai.
hii sasa ni ya
Mwambu. Mwambu.
Mheshimiwa Kakai kutoka Kamshai, na yeye yuko hapa na kukabidhi hii ulete kiti ya UDA hapa bungeni.
Angalia mbele tafadhali.
Angalia huku.
Angalieni mbele. Safi.
Haya. Haya. Sasa nakuja kiboko ya Nairobi.
Yeah. Mama yao. Bora saa 12 asubuhi mama kiti.
Hebu nifungulie hapa.
Kabisa.
Fresh. Nirushie hii hapa ndani. Fungua hapo, rusha hapo ndani. Hapo ndani. Yes sir. Correct. Funga vizuri. Thank you. Nixon. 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 Nixon, Nixon. Ah, mama.
Sasa tumefika wakati wa certificate ya mwisho, na hii ni ya Nairobi ya mama ambaye bila shaka tukienda kwenye uchaguzi atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa gavana wa Nairobi.
Serikali.
Correct.
Kuchaguliwa na
Amen, amen, amina.
I have what it takes to present this.
Gavana ni mjamo, gavana ni mjamo.
And I'm sure
Kanairo gavana ni mjamo.
I'm sure you will deliver this seat to UDA. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri. Na sasa watu wa Nairobi na vyama vile vingine ambao hawana candidate, Wae wajue tunangojea Chebukati aseme ni siku fulani. Sasa baada ya yale matokeo ya kotini, tuende kazi, tupatie Wakenya utumishi wanaostahili. Congratulations.
Kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wheelbarrow.